Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Ilala imeendesha warsha maalum kwa viongozi wa dini jijini Dar es Salaam. Warsha hiyo imefanyika leo katika makao makuu ya TAKUKURU ikiwa na lengo la kutoa elimu na kuhamasisha viongozi wa dini kuhusu nafasi yao katika mapambano dhidi ya rushwa. Warsha hiyo imewakutanisha viongozi kutoka madhehebu mbalimbali ambapo mafunzo yametolewa juu ya namna taasisi za kidini zinavyoweza kushiriki kikamilifu katika kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye jamii. Mjumbe wa Baraza la Mashehe kata ya Pugu, Saidi Mpwagu, amesisitiza kuwa wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi hawapaswi kutoa hongo kama chambo cha kupata kura.
Nafasi ya wanadini ni sisi kuchukua fursa hii kuwaambia wanadamu na watu wote, hasa wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, kwamba mgombea haupaswi kutoa chochote ili kuwashinikiza watu na kuwashawishi watu uweze kupata kura au kumdhulumu mtu haki yake kwa sababu ya rushwa, ya kutoa rushwa. Kwa hivyo tunawahasa sisi kama viongozi wa dini, mtu yote ambaye mwenye kitendo hicho cha kutoa rushwa ili achaguliwe au kumdhulumu mtu haki yake, jambo hilo halipaswi mtu kulifanya, na kwa sababu kufanya hivyo unakosa baraka za Mungu, lakini kusababisha wewe kwenda mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia kuingia katika sehemu kama hiyo.
Kwa upande wake, Mchungaji Rukia Mwakyanja amesema wananchi hususan wapiga kura wanapaswa kuwa waangalifu na kutoruhusu kurubuniwa na ahadi au zawadi za muda mfupi.
Sisi tunaopiga kura tusirubuniwe kwa vitu vidogo vidogo, kanga, kitenge, 20,000, chakula. Unapokea rushwa ya chakula, lakini una miaka 5 ya kuongozwa. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana. Na huyo mtu anayetoa rushwa kwa vyovyote akikaa kwenye nafasi ya uongozi atarudisha kwanza kile alichotoa rushwa. Hata watumikia wananchi, atatumikia kwanza tumbo lake. Hiyo ni hatari sana.
Ametoa wito kwa wagombea kusimamia misingi ya haki na uadilifu, huku akionya kuwa madhara ya rushwa ni makubwa kwa jamii.
Ninachoweza kusema kwamba rushwa ni adui wa haki kama ambavyo tumeelekezwa, lakini pamoja na vitabu vya dini, dini ya zote zinaeleza madhara ya rushwa. Kwenye Qur'an imeeleza kwamba anayetoa rushwa na anayepokea rushwa hata pepo hawezi yani hata harufu ya pepo hawezi kuiona. Pia Biblia pia vile vile imekemea kwa habari ya rushwa. Kwa hiyo ni wasihi tu wapendwa wetu ambao wako kwenye hizo nafasi, wanagombea kwenye hizo nafasi, wasimame katika haki na kuona kwamba anayepita hajapita kwa sababu ya rushwa.
Naye mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ilala ambaye alikuwa mgeni rasmi katika warsha hiyo amesema taasisi hiyo imeona ni muhimu kushirikisha viongozi wa dini kutokana na nafasi kubwa walionayo katika jamii. Amesema kupitia mahubiri na mafundisho yao, viongozi wa dini wana uwezo wa kuwafikishia waumini ujumbe wa kupinga rushwa, jambo linaloweza kuimarisha mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Lengo la semina hii au warsha hii ni kupata uelewa pamoja na viongozi wa dini waweze kufahamu wajibu wao kama viongozi wa madhehebu ya dini ambao kiujumla ndio wana wananchi wengi wanaoamini katika madhehebu yao. Wafikishe ujumbe kwa wananchi na waumini wao juu ya wajibu wao pia katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa. Warsha hii inalenga kuwapa wananchi uelewa kupitia viongozi wa madhehebu ya dini kwamba wana wajibu gani wa kuchukia vitendo vya rushwa ili waweze kupata viongozi walio bora, waadilifu, wazalendo na wachapakazi.
TAKUKURU imeeleza kuwa itaendelea kushirikisha makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo vijana, wanawake na viongozi wa kijamii ili kuhakikisha mapambano dhidi ya rushwa yanapata nguvu kutoka kwa kila sekta ya jamii.